Okay, karibuni sana KingoFarm. Hapa kuna baadhi ya kuku ambao tumewaleta hili banda, tumewarejesha kwenye hili banda. Kama mnakumbuka, tuliwapunguza hawa kuku tukawaweka kwenye hili banda. Banda hili hapa. Humu wamebaki baadhi, lakini humu tumewaacha kuku wachache kwa sababu ni moja tu. Hili banda linawahi sana kuchafuka hapa chini. Hapa chini linawahi sana kuchafuka, ukiona waone hata kuku wenyewe wamechafuka. Kwa hiyo nadhani wakibaki idadi ndogo tunapunguza namna ambayo kuku wanaweza wakawa wanachafuka. Tulianza nao tokea wakiwa vifaranga. Tumepitia changamoto mbalimbali. Hapa wameshapata chanjo zote, chanjo zote tano. Tumewapa Newcastle, tumewapa Gumboro, tukawapa tena Newcastle. Video zote zipo hapa. Tukarudia tena hizo chanjo na mwishoni kabisa tukawapa ndui. Kuna post kabisa hapa ipo inaelekeza namna ambavyo kuku hawa wamepewa chanjo ya ndui. So far kitu labda cha kuongeza, kuku wanahitaji space ya kuweza kukaa, kuweza kutembea nje kama hawa ambavyo wanatembea. Sasa hatuwezi tukawatoa hawa kuku nje wakaja kuchangamana na mazingira ya hawa kuku wengine huku nje. Hawa watawaletea maradhi hawa. Kwa hiyo tunahitaji labda kupata wire mesh kama ule pale. Having this wire mesh. Tukipata hii wire mesh tuka extend hapa, basi wanaweza wakawa wanatoka humo wanafika ili eneo, kama ambavyo hili banda sasa hivi lina uwezo wa kuaccumulate, wa kupokea, lina uwezo wa kupokea kuku wengi sana bila kuchafuka kama ambavyo lilikuwa linaroana zamani. Sasa hivi ukiangalia ni kwa sababu kuna hii eneo ambalo limekuwa fenced hapa. Hapa hawa jamaa wanakuja hapa, wanakuwa wanakaa hapa kipindi ambapo linakuwa lipo jua au pakiwa dry hapa wanakaa. Muda mwingine ukikuta vyombo vimejifunika hivi, inatakiwa uwe unachungulia, sababu muda mwingine unakuta kuna kuku amefunikwa hapo. Hawa kuku wako wanakunywa maji kiasi gani? Hawa wanakunywa maji kwa siku, wakinywa maji kidogo sana ni kati ya debe 4 mpaka debe 5 maji ambayo wanayatumia hawa pamoja na wale pale, manake ni batch moja, wote walikuja pamoja. Kwa hiyo hivi unaona wanakaa hili eneo wana relax, kakitokea kajua wanaotea kajua hapa, wanachimbua chimbua humu, safi kabisa. Wapo mambo yanaenda vizuri kabisa. Kama hapa wametoka kula asubuhi, humu ndani wanabaki kuku wachache. Wanaenda hivi sasa hivi hawana shida yoyote hawa kuku, hakuna dawa yoyote wanayotumia. Yaani hivi walivyo, hata Tylodox hawapewi, hawana dawa yoyote, hawana dawa yoyote. Zaidi zaidi kidogo tumeishiwa labda vitamini, lakini tunawapa majani. Kisamvu hichi hapa cha mihogo. Kata majani ya mihogo ukiwapa hawa wanakula vizuri kabisa, kwa ajili ya kufidia vitamin hawa.
Wame stay hivi. Kuna hili tumefaragua hili bomba humu ndani kinawekwa chakula, wapo wengine wanaingia humu humu. Nilitaka nikate kidogo humu, hii hapa ilitakiwa ikatwe kidogo ili wasiingie humu ndani. Sasa haya makadilio bado nilijua hawawezi wakapita, lakini haya makadilio kuku wanapita kama hivi. Umeona huyu hapa nao uwezo wa kupita hapa, umeona? Ilitakiwa hapa pawekwe kidogo tu ili kuku wasipite. Hii pumba ina mchanganyiko, tumechanganya. Ipo pia video hapa namna bora ya kuchanganya pumba ili kuku wako wawe wazito. Nitakuja next video tutawapima uzito hawa, tuone wana uzito gani, maana leo hapa wanatimiza siku ngapi? Wanatimiza, wanakaribia bado siku kama 10 hivi au 8 hivi watimize miezi mingapi inakuwa? Miwili mitatu. Okay. Tokea mwezi wa kwanza tarehe 1 utapiga hesabu, na hii ni tarehe 18. Ni tarehe 18. Wanatimiza kama siku 50 hivi. Okay, umeona tokea asubuhi bado wapo na chakula. Hawa jamaa huu umri kuku wanakula jamani, kuku wanakula. Yaani mpaka kwa mfano huyu hapa ameridhika, amekuja kukaa hapa juu. Amekuja kukaa hapa juu. Ni kuku ambaye ameshiba. Muangalie, angalia hichi kinani, kama vile unaweza ukasema ana ulemavu fulani hivi. Ukiangalia hii cha kuwekea chakula, unaweza ukasema kama vile mlemavu, wana fight kupata chakula asubuhi. Unaona wengine kama hivi wanakuwa wanachechemea hapa. Ukiwalaza asubuhi, ukija kuwawekea chakula ni vita. Angalia, unaona huyu kama vile anagoita hivi, kibosha kimevimba. Umeona chakula. Kwa hiyo ukifeed kuku wako, umeone huyu hapa shingo huyu. Chakula kimejaa, muone huyu hapa pametuna hivi. Yaani wanakula vibaya mno hawa kuku hawa. Hawa kwa siku wanapewa ndoo zile kubwa zile, wanapewa ndoo plastiki 4, 4.5, kama sio 4.5. Wanapewa 4.5. Manake kama unawalisha chakula cha dukani hapo sasa unaweza ukaona kwa siku unawalisha mfuko mmoja, kama sio mmoja au kwa siku mbili. Sasa hiyo inakuwa ni gharama kubwa sana. Ndio maana unahitaji kuwa na elimu ya namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula chako. Wape kuku chakula cha kutosha. Kuna kuku huyu hapa ni mlemavu. Huyu hapa alikuja hivi hivi tokea akiwa mdogo. Sasa wakati yupo mdogo alikuwa ulemavu wake hauonekani sana, ila sasa hivi unazidi kuonekana. Huyu hapa kwenye comment hapo tunamfanyeje huyu kuku? Sijajua, labda kama tunaweza tukamkata mdomo huyu. Kwanza jicho lake halioni, ili hana jicho moja, hana jicho moja, alafu unaweza ukaona mdomo wake ulivyopinda. Umeona mdomo fulani hivi umepinda, ila jicho la huku linaona vizuri kabisa. Huyu hapa anapambana, huyu anakula, ni kajogoo, ni jogoo. Tutaona mwisho atakuweje. Unaweza ukacomment hapo tunamsaidieje huyu kuku.
kwenye comment. Wengine hivi kuku wana afya vizuri tu, wanakuwa safi kabisa. Tulivyochanganya chakula kutoka kwenye chakula cha dukani. Budget ya hawa kuku bado ni ndogo, hii imekuwa ndogo sana. Nitakuletea video hapa ya budget ya kuku hawa wakifikisha miezi miwili kamili. Nitakupa budget ya chakula, wametumia shingapi kwenye chakula mpaka wanafikisha miezi miwili. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo, kwa sababu nikiweka video kama hizo utakuwa unapata notification, utakuwa unaletewa taarifa ya kwamba KingoFarm pamewekwa video fulani, na wewe utakuwa unaenda kuangalia. Na hapa pia bado kuna video nyingi ambazo tumezifanya ikiwemo budget ya banda la kuku lile pale. Nilitengeneza budget ya kuku la banda lile pale. Nadhani video ifuatayo tutaangalia budget ya hawa kuku wakifikisha miezi miwili. Nitaleta budget ya hawa kuku wametumia shingapi, na kama nitawauza nitapata shingapi. Kama nitawauza nitapata shingapi. Huku kwetu kuku akishakuwa hivi anauzwa shilingi 10,000, lakini natambua pia maeneo mengi wanauza shilingi 7,000, shilingi 6,500. Kwa hiyo tutapiga hesabu. Je, kama nitawauza wote hawa kuku nitapata faida kiasi gani au nitapata hasara kiasi gani? Nitapata faida kiasi gani au nitapata hasara kiasi gani? Nitatoa vifo, kila kitu itabaki wenyewe kama idadi kama iliyopo. Na nitazungumza hivi kwa sababu mimi huwa siuzi kuku wa umri huu hapa. Hapa tutawasubiri, tutaenda nao mpaka kipindi ambacho wataanza kutaga hawa kuku, mpaka wakimaliza kutaga wakiwa wakubwa ndio wakimaliza kutaga ndio wanauzwa pale.